Well, kuna mambo nyeti ambaye kila mtu anajua katika nchi, ilikuja ikiwa changamoto sana ya mkutano ya Raila Odinga, Honorable Raila Odinga na President Dr. Samoei Ruto jana. Ni ya muhimu sana walipo address the nation, na sisi ambaye pia tuko kwa siasa ni mzuri kuangazia na kutaja ama kuona where do we stand kwa ile mambo walizungumza. Ni ya muhimu sana tuweze kuchangia. Mtu yote anajisikia ni mwana Kenya, sio lazima awe hata mwanasiasa, lazima achangie kuonekana ni nini tunasema, are we supporting or what are we commenting about it, or even putting something called like Raila Odinga, former prime minister, na president wetu Ruto. Kwa mimi ni maoni yangu kibinafsi kama Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na ningetaka kusema hivi, mambo yale president na former prime minister walitoa ni mambo ya muhimu sana kwa nchi yetu ya Kenya, mambo ya muhimu kabisa, na tuweke siasa nje of that, kwa sababu najua watu wengine wataanza kuja hasa kisiasa. Nimewasikia wakicomment kwa siasa. Leave it alone. The president is the president of this country, na alisema mzuri sana akiwa anaongea hayo mambo, ana network ya kutosha, all the intelligent of this Kenya, all the network ako naye. That's what he said. Me, I support him for that because actually it is too late, but it is good the former prime minister amekuja na msimamo yake kusaidiana na ndugu yake mdogo President Ruto. Actually, this country inaelekea kwenda kwa shimo kwa sababu ya corruption. Nimesikia wengine wanazungumza kwa Senate wakisema ati the both speakers should call the president aelezee hiyo mambo kwa njia mfupi. The president said now it is under the anti-corruption, the CID na agent wale wengine wa kuinvestigate. Msiwashowasho na pilipili, ngojeeni mambo inakuja. Hii ni mawingu, dalili ya mvua inakuja. Na mimi nataka kusema hivi, it is true, the corruption is so high in this country. Ukiangalia tu peke yake ripoti ile ilitolewa na watu anti-corruption, the bishop mwenyewe, the bishop we trust, he gave mambo ya kushangaza na watu wasomi hiyo na wanataka kuoneshana corruption on one side. It is good the president, the way you have come with the prime minister, let me tell you, bite the bullet and save this country. Nimeona mpaka umeweka board ya kuanza kuchunguza hiyo mambo. It is true. Hiyo mambo ulisema ya Senate, raia wanajua, hata kama hujawaambia walikuwa na kublame kwa sababu raia wanajua pesa za governors inaingia huko inaharibu counties. Counties inakuja kufuruga wewe, hawana pesa. Kama serikali kubwa ukitoa pesa inaenda kuvunjwa na kuhongana, na inahonga wale the lawmakers of this country, the parliament, the Senate. Msirukaruke, mambo iko nyuma. Na tunataka kuuliza pia director wa CID na mkubwa ya anti-corruption, you are bishop. We want clearly mclean hii nini ikuwe safi kama karatasi kila pahali, and it will save this country. Kenyans are crying. Kenyans are blaming the president. They are bringing the prime minister. Walishikana walete mambo mazuri yale wamelete siku ya leo. Don't divert issues. Hawa wanakuja kukula hawa. Sasa ndio tumekamata pahali yake kabisa. Rais katalia hapo na prime minister kaza kabisa. The prime minister, with your age, make sure Umeclean nchi hii na kusaidiana na Ruto. Na mimi nataka kusema Director of CID, mkubwa anti-corruption, ile file iliiba pesa na vitu ya containers ya health miaka hiyo, regime hiyo, file ikalaliwa. We know the file number na tunajua file iko wapi, na wengine ni wajumbe na wengine ni wanapiga hiyo siasa, and they stole money na wakatumia hiyo pesa kwa siasa wakachaguliwa. They should actually be taken in the court. The file is there, director. Ile watu waliiba vitu ya health, ile Rais Uhuru Muigai Kenyatta, former president, bibi yake na serikali walikuwa wamepanga mambo mazuri sana ya health. Those containers up to date zimeoza, na kuna wale waliiba wakajitajirisha, wakapata pesa, wakafanya siasa naye, wakanunua position na hizo pesa. These are the things we need to be reviewed. Hiyo file, Director of CID and Corruption, there is that file on your desk, iko huko ndani. Angalia ni nani amelalia. We want to see these people in the court. You cannot lead the country with pesa ya kuiba. Mnakuja kuongoza constituency na pesa ya kuiba. Mnakuja kuongoza counties na pesa ya wizi. Ati akuje ati mbele ya sijui ya Senate, Kajwang' anasema ati akuje mbele ya Senate aseme nini? Wewe vumilia Kajwang', vumilia. Pilipili sio mdomo yako inakuwashia nini? You might be clean. Don't just talk on the sake of kufunika. Anti-corruption wako sasa na watu wengine wako sasa wanaendesha hiyo mambo. And after that we want to ask clearly, judiciary, don't make yourself independent. I'm saying this, judiciary, and I know you muko Kwale, don't make yourself independent from the criminals. We agree you deal with the law without being instructed by anybody. Lakini wacha tuone pia judiciary kwa vitendo. Hii watu wakiweza kushikwa na kufungwa, you judiciary, you shall save this country. Lakini baada ya hiyo kesi yote kuzunguka, corruption iingie judiciary, ianze tena kubeba hiyo watu. Let me tell you, before God, siku moja mtabeba msalaba. Hakuna goti ya mtu haitapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kusema, did you save? Did you save my people? Did you save money? Kuachilia sheria iende kwa njia ingine. Kama tunasema saa hii na tunauliza Martha Koome, we are addressing you, tunajua uko Kwale. Kama kuna sheria imefanywa ati kesi ya wanasiasa petition inaenda within 6 months. If you like Kenya judiciary, Martha Koome, ile kesi itakuja ya corruption, give it the same within 6 months, na tuone watu wamefungwa ama wamewachiliwa, ili tuweze kujua we are ready to save this country. Na mimi naona direction pahali tunaenda sasa. Actually, it is the end of the tunnel. At the end of the tunnel, the God will let us free if we agree to confess, to do his work, to follow the constitution, to follow katiba ile tunaye, kufuata sheria. Mwacheni kupigana ati you have been instructed by executive. Do your work, we can see it. In fact, kuna nini imesema kwa Biblia, usijidangaze wewe ni Chief Justice ama wewe ni judges. Kitabu imesema hivi ya Mungu, wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako. Vitendo ile tunataka vitendo ya kuweza kuona sheria imefanya kazi bila kuwa intimidated na anybody, bila corruption, tuione kwa macho yetu sisi wote. Na hii ndio itakuwa mwanzo ya nchi yetu kupinduka. Hii ndio itakuwa mwanzo ya Kenya kuanza kupinduka. The money we have, if there is no corruption, ile pesa ziko, masomo itaweza kuwa ya bure, Wakongo wataweza kuwa ya bure, wale wanataka, and we can be able to invest in this country in a good way. The other point I got from the meeting of yesterday, ile mimi na support it pia sana, hii pesa yote ya bursary.
irudishwe kwa serikali, irudi kwa serikali. Bursary ya county, bursary ya wajumbe, bursary ya nini, yote irudishwe, ili serikali ichukue hiyo pesa yote itengeneze free education. If we like our children, hii pesa yote irudishwe kwa sababu it has a lot of corruption on it. And I can be called and I can explain. I've been a member of parliament. I know how it goes. Na nitasema ile nimeshika ni ngapi kwa constituency hata yangu. Lazima hii kitu ichungwe kwa njia mzuri. Na mimi na support government, na mimi na support sasa the two executive people, Prime Minister na Raila Odinga. On this issue, I'm supporting the government. Why? Pia Prime Minister alisema kitu mzuri sana. And maybe going slow kuitaja. Project zote ya serikali iko chini. Barabara, kuchimba dam, housing, hii vitu yote ni ya national government. Lakini wajibu wanajishikilia kudanganya members yuko chini, kudanganya Wanjiku, ni mimi nimelete, ni mimi nimelete. Umelete nini kutoka kwa nyumba yako? This is a national government. Wacha kila kitu yote ikiandikwa national government, kwa sababu ni serikali kubwa imelete. Wajumbe wafanye kazi yao kivyao ya kuaudit na kuangalia oversighting vile serikali kubwa inafanya. Ile mmepewa yenyu ya kufanya mambo yenu, fanyeni yenyu, lakini pesa yote irudishwe kwa national government ili tuwe na free and fair nini. Second, wale watu waongo wakifanya project barabara ikilimwa, anakaa huko akizunguka, ameweka hapo akisema hii barabara ni mimi nimelete. Umeleta kutoa wapi? Hiyo ndio inafanya the government is not popular, kwa sababu miradi yote ya serikali inakuwa hijacked on the ground. Inasemekana ni ya Senate, ni ya governor na ni ya wajumbe. Nothing like that. Wacha vitu ya serikali iwe national government is national government, ili national government ionekane. For today, national government haionekani kwa ground, na ndio inafanya hii kazi yote. Sasa wameanza kulipa serikali pending bills, wameanza kulipa contractors, wameanza kurudi kwa barabara kwa kufanya kazi ilikuwa imesimama. Wajumbe wanakimbia wakisema, "Oh, tulizungumza, nimelete sasa hii," anaweka kofia, "nimelete hii sasa." Shame on you. It's not you, it's the national government. Na ndio I want to tell you the president properly. President wetu Ruto, I want to tell you properly one thing. Hii watu wauzi wewe kwa ground. Members of parliament, oh, hakuna. They don't sell you on the ground. They sell themselves with the work which you have done yourself. Ile kazi umefanya ndio unajiuza naye, ndio unakuta there is a disconnect yako na ground. Unasema unakuja kulaunch, ati unakuja kulaunch, unakuja kulaunch vitu. Kwani hiyo pesa yote imetoka wapi? National government. Na ninaomba former prime minister, shikilia kabisa. Wewe ni mzee, historia yako iwachwe kama imefanyika. Wacheni hii mambo ingine narukaruka ati split group, kuna split group, kuna split group iende wapi? Sisi we are not interested na hiyo siasa ya kuchaguana 2027. Sisi tuna haja ya kuona serikali ikifanya vitendo ile ilisema. Na kwa sababu rais ulisema kila mtu achukue pahali umepromise, kama hutakuwa umefanya, ukasema utaenda kwa interview, usipewe marks kama hujafanya. You have got the right way now. Simama na vitu ya national government as the president, ambaye kodi yote unachukua inataka kuonekana ikifanya kazi kwa ground. Continue with that. Finally, tunaomba na raia wanaangalia sana, ile pesa imefichwa nje zote, fungueni. Hata kama hamutafunga hiyo watu, hiyo pesa zirudi Kenya, zifanye biashara, wa invest here in Kenya. They are making this country poor day by day kwa kuchukua pesa kupeleka nje. Sasa ukienda kama Dubai, pesa imefichwa huku imejaa, pesa imefichwa huku imejaa. And I want to let you, President and the Prime Minister, understand kitu moja. Wananchi si wajinga, wanajua walichagua fulani akiwa namna gani.
Baada ya hiyo wamejua, wengine wamejua wanachaguliwa wanavaa suruali ya ndani ya 10,000, 20,000, na hiyo wanajua. Hata wakiandika nguo inajulikana alikuwa anaandika moja, hata anaandika ile ya 10,000 10,000. Eh? Angalia historia, ametoka wapi ndio akuje aanze kununua manyumba, aanze kununua magorofa, aanze kununua mahoteli. Pesa yote inawachwa ikiwa hakuna pahali iko. Lakini ningetaka tu kukosoa kidogo kwa Prime Minister. Hii pesa unasema itoke yote ipelekwe kwa county government, hii ipelekwe kwa county. Hapo ndio mimi sikubaliani kabisa na wewe, kwa sababu tumetoka kwa jivu kwa makaa moto tukaenda kwa jivu ile ya makaa. Because those counties, most of them, they are the worst. Corruption ilikuwa devolved kutoka national government ikapelekwa counties. We are seeing from the clerk, from who, what they have, what they are building. Na hiyo wanaangalia na macho namna hii tu. Huyu anafanya kwa county, huyu ni karani, huyu ni mtu ya audit, huyu ni mtu ya nini. Na hiyo anaona watarudi wasikie namna gani hawa watu wakirudi wasimame mbele yao wanazungumza mambo ya corruption. Where they are the worst corrupt people. Na hiyo inaangalia Wanjiku, hakuna kitu kingine anaweka ni macho. Alafu wanakuja mikutano wanarukaruka wakiimba nyimbo wakiimba nyimbo. Na hiyo anasema, oh, wale ndio wanatuimbia tuokoke. Kwa corruption, na kanisa yao ni ya wizi. Huko kanisa hiyo hatuendi. Na hiyo wanasema namna hiyo. Hawaendi. Second thing I would advise you, the president, after doing so that well, there's something you have remained. And I know kama unaweza kutusikiza si kama raia tunazungumza. Ile watu wanakuzunguka wanakuharibia siasa kwa matusi na kutukanana. One person in one area anafanya wewe kabisa ukose kura kabisa. Wanafanya, unawajua. Wanafanya wewe ukose kura kabisa. Mtu mmoja. You need vote, you need good will in the ground. Unabaki na watu umeshikilia watu moja mbili tatu, wakifungua mdomo yao ground inaenda. Remove those people, usikie ushangilio ile utasikia. Utasikia nduru na mshangilio ile hujasikia. And you know them, wanakuzunguka. Intelligence wako hapo watakwambia. Wakifungua mdomo ni ya matusi, ni ya maringo, ni ya kuzunguka njia ambayo haifai. Finally, Your Excellency, I can advise for free. I'm not the advisor for you, but I can advise for free. Hii pesa inazunguka ikimwaga mwagwa, pesa ikimwaga mwagwa, it is not helping you. It's making you unpopular. Kwa sababu na hiyo anauliza hii pesa imetoka wapi? The best thing you can do, kuna SACCOs za wamama, kuna SACCOs ya vijana, kuna SACCOs za wazee, kuna SACCOs za youth ambaye ni registered. Haikui registered sasa ndio ikule pesa. It is registered and it has been working. Let that money be put there in those SACCOs. It is not under MP, lakini inaenda kwa SACCOs. Those SACCOs of women, youth, elders. Ikiingia hapo hiyo pesa na uvunje hii pesa ingine yote inafanywa hata ya Uwezo, sijui ingine inaitwa sijui ya youth fund, sijui inaitwa ni, vunja zote ziwekwe kwa SACCO so that people can learn to make SACCOs. Watu wakubali kushikana kwa ground kufanya SACCOs, then put the money there in SACCOs. Itakusaidia sana. Lakini it is questionable, na mimi nasemaga ukweli. I'm in the ground. Na ninasikiza kwa maredio, niko kwa maredio. People are complaining about that money. One, wanauliza hii pesa imetoka wapi? Hii pesa imekuja ni ya kuhongwa. Yes, pesa kama hiyo hupatikana, lakini the time of election. Lakini kwa sasa wacha iende the right place. Lakini kuzunguka kwa namna hiyo, it is actually not giving you a good ground. That I can tell you for free. It has a lot of questions. Hiyo pesa ikiwekwa watu wanagawana, wengine wanapata 60 shilling. But 60 shilling, 60 shilling kwa watu kama 1,000, if it's put in the SACCO, na SACCO will invest, mama mboga will invest, hiyo pesa itawasaidia na itakuwa na discipline. Discipline mzuri because you are making them united on the ground.
You are making them work with other people. Wanafanya kazi wakiwa na mama wote, wanafanya kazi wakiwa na youth wote. You make them look how they can work together on the ground. Hiyo itaunganisha na itafanya wakuwe na heshima ya kupeana hiyo pesa. Lakini kuzunguka at empowerment hapo sijui ngapi hapo ngapi, na baada ya hiyo wale wanatukanana wako ndani ya hiyo mikutano, wanatukanana wakiwa kwa hiyo mikutano, wanaonekana wakiwa ukabila. The way it's going, let's unite this country the way you are doing it. Hata kama kuna wengine wanapiga kelele mambo ya prime minister ate oh, ODM imeingia kwa serikali, the constitution says na sheria yetu imesema the face of Kenya. Hatungejua pahali kama kwa Governor Wanga kungekuwa pahali watu wataweza enda huko na kuinvest. Many people now want to go there to invest because it's a good place in business. Eh? Niliona watu wengine wajanja sana in business. Walijua the crowd ile itakuwa kubwa sana, na walijua yawezekana watu wakose pahali ya kulala. Wajanja wa biashara walikimbia mbele, wakachukua malodging yote kwa bei ya elfu mbili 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 mbili, karibu mwezi 5 mwezi 4 mbele, elfu mbili mbili mbili, wakachukua maroom. Watu walipokuja wakakosa pahali ya kulala, walikuwa wanakodesha 4000. That's business. That's business. That's not just business for that place. Imesaidia Wanakenya wote na wale watu wajanja kwa biashara, inaamusha biashara. Na nashukuru Wanga, umeoneshana mama kazi mzuri umefanya. If other counties they can learn from you what you have done, waweze kucopy that. In fact, if I've seen even many people have started talking, instead of going Mombasa, siuende county hiyo. Just everything. Iko na bahari, iko na national park, iko na structure nzuri kabisa. Nayo waondoe mambo ya ukabila, ikuwe ni county ya kila mtu yote. Wanga unafanya kazi mzuri. Others, let's copy from that. Ile kazi unafanya. And because all the governors were there, why don't they copy on that? Tuangalie rais, the surrounding watu yako, and this is what I'll finish with. Fitina ndio mingi. Wale wanataka kukusaidia wakikuja karibu, kuna cartel ya kuwapiga waondoka, wasikuwe karibu na wewe, kwa sababu hawataki upate usaidizi, wanataka kujifaidisha wao wenyewe na kuangusha wewe. I urge you, don't be controlled by those brokers. Make your mind, you are a politician, you have been with the people, look at the people of value. Moi was working with the different categories, the surrounding, anaenda nje ya surrounding, anatoka anaenda kwa internet, anatoka anaenda pahali ile ingine. Your Excellency, now take lead mkiwa na Raila Odinga. Na this country naona ikibadilika. Hata Gen Zs naona wakibadilika mambo yao, wakianza kusikizwa na wakianza kusaidiwa kwa njia ile itawezekana. Gen Zs, we can help them when we are united, all of us. But let's not kumulika mtu mmoja ati yeye ndio ataweza kusaidia Gen Z. No. It is all of us, not even the government. Government na sisi wote tuingie, kila mtu aone anafanya kazi gani. If counties are good, hao ndio wangekuwa wana download kwa wewe mambo ya Gen Z na watu wengine, wangekuwa wanakusaidia sana, but they are not. Eh? Kwa sababu hizo shida zote ziko, watu wanajitafutia. Rais saa hii mtu anajitafutia kura yake, hakuna mtu anakutafutia kura yako on the ground. Let me tell you, hakuna. Go in the ground. Wacha vitu ya serikali iwe ni ya serikali, watu wengine wafanye kazi ingine. Sasa utaweza oversight ukiwa mjumbe kweli, at the same time wewe ndio unatawala hiyo pesa, utarudi ufanye oversight namna gani? Procurement, Your Excellency, the director wa CID na anti-corruption. Procurement is a big problem in this country, kwa sababu procurement inafanywa na pesa na kuwa directed na hongo ya ile watu wako na pesa ya kutosha. Contract inaenda kwa wale wako na pesa. Procurement inajua how to favor them because of money. Second, auditors.
Auditors, kuna wengi auditors swali yao county, mmeiba pesa ngapi? Hapana, si hatujaiba, sijui namna gani. Auditor anauliza, don't talk about hujaiba. Inasemekana ni 200 billion ile mumeiba, yetu ni ngapi? Auditors wamulikwe nao mara ya pili, tumulikane kila mtu kwa mtu, tuone what can we do best for this country and this country can change. Raia wako na shida mingi sana. Go in the hospital, see people are crying because of medicine, na serikali inatoa pesa ya dawa. Watu wanakufa kwa sababu ya shida, hakuna dawa, machinery haitengenezwi. And I remember one day the president had proposed, I don't know what happened, you had proposed that every dispensary, every hospital ikuwe na kamati yake, na hiyo kamati iwe directed kwa Minister of Health. Pesa ikigaiwa inagaiwa direct to dispensary na kamati ya dispensary, ili if they don't treat people they will be answerable to the people on the ground. Unabeba msalaba ya watu ya nini, Your Excellency? Hawa watu wanaleta mashini hizi za dialysis na nini na nini, ziende mpaka kwa dispensary, watengenezewe sehemu ya kuweka mashini zao, si wako kwa biashara. Don't agree to buy those machinery kwa sababu inanunuliwa within a month inaharibika. Have agreement with them from the factory, walete hizo mashini huko, mtu anaweka hapo, si biashara anataka ili wakue. Mtu akitaka kupigwa x-ray, akitaka kufanywa scan, akitaka kufanywa dialysis, anafanyiwa katika dispensary, na ile pesa imepeanwa kwa hiyo dispensary itaukita through SHA kulipia wananchi wale wako kwa ground. They will not travel safari mrefu kwenda kutafuta dawa. Wacha proposal yako ilikuwa ya dispensary, ya hospital iwe na kamati yake na wawe na akaunti yao, wanatumiwa pesa kutoka treasury direct ile wamepewa. Hawa ndio wanajua ugonjwa ni gani na inakujaga wakati gani, so they will be able to save their people. Lakini iko hata inakuja kwa county ingine inaharibikia, ingine inaletwa ile expired, eh? Kabla iwe supplied is a problem. Kama utaweza fanya kamati kama ya zamani hiyo ya dispensary ilikuwa na kamati yake ambayo inapanga dawa hazifanani. Hao ndio wanajua watu yao zaidi, ugonjwa wao ni nini. Na hizo mashini zikiletwa hapo, watu watakuwa wakimbia kwa dialysis kwa mahospitali kubwa kubwa, kufinyana huko. Ugonjwa hiyo ya sukari na nida imekuwa juu zaidi. Your Excellency, help the people bring those machinery, mashini hizo ziletwa kwa dispensary, kwa hospitali hizo za counties chini, na iwekewe kamati na wawekewe akaunti yao ya pesa. If you do that, watu wetu watapona na watu wetu watakuwa wakikufa. Watu wetu wanazunguka dialysis, wakienda hapa hiyo ilifungwa, wakienda pahali nyingine hiyo ilifungwa, wakienda pahali nyingine iko service. Na wale hospitali ilikuwa inafanya kazi mzuri zaidi kama Memorial, servicing people properly on dialysis machine, mpaka leo imefungwa. Do you care about the people? If kama sasa Memorial watu wanakufa, na ilikuwa inasaidia dialysis na ilikuwa inalipisha very cheap. Kama unataka SHA isaidie, fanya hiyo structure na upime uone kama ni mzuri, lakini ukifanya hiyo structure it will be responsible hospitali kwa hospitali, dispensary kwa dispensary. Kamati ni ya area hiyo, iko na bishop, iko na pastor, iko na wafanyabiashara wako hapo, iko na elders wale wamechaguliwa kwa dispensary hiyo, wachunge pesa yao na wachunge dawa yao. They will be answerable to be jailed kama itaweza ibiwa. Lakini hii kusema ati kwa county na mnangoja dawa iende na ifikie mwananchi na mashine ya dialysis, Your Excellency, it will not work. I've just advised you for free. Kenyans, tushikilie muna sasa hivi, tushikane sisi wote. Raia, they are supporting that, lakini wale wakupewa pesa watapewa pesa, na usijali na hiyo. Macho ya chura haikatazi ng'ombe kunywa maji. Do the right thing and it will save you. Bite the bullet na uhakikishe mambo yamefanyika kwa njia nzuri. That is my take.
As Kimani Ngunjiri, that's my take. Na sisemi hiyo kwa sababu mimi siko kwa bunge. No. I'm saying if you see the things I was doing in my place, ile mambo nilikuwa nikifanya, I've never been accused for stealing. I've been rated number one by the parliament, by watu wengine. I've been rated by ukiona the new ile kazi nilifanya, maofisi ya chief, I built about 43 police station, mashule yangu yote mpaka primary ni ya ghorofa, na mimi sikujipendelea ama nifanye contract, nothing. Walikuwa na tender, I don't interfere with the tender, but myself oversighting na kusupervise hiyo kazi ikifanywa. I think when we go in that direction, then things will be okay. Naheshimu pia Minister Ruku, huyu amekuja. Try to help watu wakuwa wakifanya kazi. Kama sheria imesema mtu anaingia saa 2, mtu anatoka saa 11, please fanya serikali ionekane inalipa pesa mishahara watu ambao wanafanya kazi kwa njia mzuri, so that we can serve the people. But people are left now, they don't get services. Iko shida kwa sababu ya watu kuiba na kujigamba. In fact, if it's my proposal, ingetafutwa kama siku ya Mau Mau, wazungu walitengeneza jela zingine zilikuwa huwezi kufika huko, kama Manyani, pahali siku hiyo hakuna barabara, huwezi ingia na huwezi potea kwa sababu ya wanyama. Itengenezwe jela moja kubwa sana kwa desert moja, pahali hakuna mtu anaweza karibia huko. Hii watu yote corruption wapangiliwe wapelekwe huko, then we shall be born again as the country of Kenya. God bless Kenya. That's my take as Kimani Ngunjiri. God bless you.